Unisikilize, dhambi inaua. Yuko mtu anateswa, watu wanateswa kwa sababu katika familia anakwepo mtu mmoja amelikoroga, amefanya uovu, hata watu wanakufa kwa sababu ya mtu mmoja. Leo kuna watu hawaelewi, kwa sababu ya fedha wanaenda kuchukua madawa, ndugu zao wanakufa, wanateseka eti tu kwa sababu nataka utajiri. Siku ikifika leo umejificha, siku ikifika utakuwa peupe. Dhambi daima inatamanisha. Dhambi ni ya muda mfupi. Dhambi ni ya fedheha. Unajua hata anayetenda dhambi hapendi watu wajue, kwa sababu dhambi daima kazi yake ni kufedhehesha. Leo tunahubiri, wakati mwingine mnachukia injili. Sio kwamba injili ni mbaya, kinachokutesa ni dhambi. Sio kwamba hujui. Mungu amenyamaza kama haoni, ila anakujua, ila anatambua. Usisubiri mpaka wakati wa shida, wakati wa mapo. Mungu ametoa nafasi ya kutubu, tubu ili uwe salama. Najua watu nafikiria miaka hii wanachukua usanii. Huko tunakokwenda sio injili ambazo mnafikiria nyie zile za kubembeleza. Yule mchungaji mzuri, mwanangu, utaenda na mchungaji wako huyo jehanamu. Ujiandae hivyo. Mbinguni hatuendi kwa namna hiyo. Yesu mwenyewe ambaye ndiye mhukumu wa haki akasema tangu zamani za Yohana mpaka sasa ufalme ule unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka, sio mdhaifu kama wewe. Kidogo tu nimekuazika. Wanaenda mbinguni hawako hivyo, wanakwenda kwa Mungu hawako hivyo, wako tayari hata kusulubiwa kwa ajili ya imani yao. Hatuendi kwa unyonge wa namna hiyo. Ili kumwona Bwana lazima ujitoe kikamilifu. Sisi tuna safari ya kwenda mbinguni, na hapa njiani lazima tuwe na msimamo. Halo, najua unasema una dini, sio hoja, wala siwezi kuambia dini yako ni mbaya, lakini dhambi ulionayo hiyo ni mbaya. Nikisema wewe unasema mimi nasali. Mimi nasali. Unajua wengi husema ukimuuliza swali hivi umeokoka, atakwambia mimi nasali. Hivi watu kwa nini wanakwepa jibu? Biblia inasema nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa na atawaokoa na dhambi zao. Sio atakayewafanya Wakristo, sio atakayefanya wabatizwa, atakayewaokoa. Nikisema umeokoka, usema unajua na mimi nasali. Kusali sio hoja. Mashetani yanasali, wachawi wanasali, waganga wa kienyeji wanasali, lakini Mungu anataka watakatifu waliotubu dhambi zao na kuziacha. Umeokoka na sali, hata mashetani yanasali. Unajua, lakini kila mtu ni imani yake. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 2:17-19 inasema wewe wasema na imani, wasema vema, lakini kumbuka hata mashetani yanaamini na kutetemeka, ila hayawezi kwenda mbinguni. Kwa kusema mimi na imani sio hoja. Unajua wote tuna imani, wote na nani? Wote na nani? Usituingize kwenye imani yako. Halo? Binadamu yote mwenye akili timamu kama wewe, Mungu anajua na mimi najua hilo. Mwenye akili timamu kama wewe hupendi dhambi. Na ndio maana wakati mwingine unaogopa hata kupita hapa kwamba mimi wanione mwenye dhambi. Hiyo ndio shida. Ila dhambi unajua hupendi. Najua hata Mungu anajua hupendi. Hata shetani mwenyewe anajua hupendi. Lakini huna uwezo wa kujiokoa. Utasema sipendi, unafanya. Hupendi, unafanya. Hupendi, unafanya. Sasa tumemleta Yesu Kristo. Ukimpata Yesu, Yesu ndiye anatuondolea dhambi. Yesu ndiye anatuondolea ule uzito wa kushindwa kuiweza dhambi. Ndio maana hapa nilipo sitendi dhambi, sio najitahidi, bali nguvu ya kiungu iko ndani yangu na niendesha, najikuta nafanya haki.
Kai. Lakini kuna mtu wewe ni oye hahe, maisha yenyewe yamekuchanganya. Tunasema ndio mleta Yesu, bado huelewi. Fanya mabadiliko. Maisha yenyewe yamekugonga na mbinguni huko kagongwe. Fanya maamuzi. Ai, sio wengine huelewi. Maisha yenyewe ya duniani haya yanakugonga. Hata mbinguni nako hutaki kwenda. Wewe vipi? Angalau ndugu yako Lazaro alikuwa masikini, lakini akafanya maamuzi. Hata ilipofika wakati akaenda kifuani kwa Ibrahimu anapumzika. Maisha ya duniani yamekugonga, alafu nasubiri kwenda kwenye twist wapi? Jehanamu. Wewe vipi? Afadhali Mapamba bwana. Hata kama nahubiri natoa jasho, lakini na matumaini bwana. Nikienda naenda kwenye raha. Mwenzangu muziki huo wetu. Na Yesu akiingia ndani anabadilisha maisha. Nakumbuka tulipokuwa mazini hapa, nilikuwa na vijana wengi hawana kitu, lakini leo ni vijana ambao walimpokea Yesu. Juzi nilikuwa nazungumza nikasema sasa hivi tuna magari pale, hatuna wageni walioingia, ila wale wale tulioonekana waovyo, Mungu ametubarikia tunakuwa na magari. Hakuna wapa, ni si wenyewe. Maana Mungu akiingia anabadilisha historia. Sio wewe ambao unategemea kutajirika kwa kuiba. Fanya maamuzi. Dhambi yako itakuaibisha. Dhambi haina heshima. Dhambi haina adabu.